Chuo Kikuu cha Iringa, idara ya uandishi wa habari imekuwa na mchango mkubwa katika kukuza tasnia ya habari nchini na hata kimataifa. Idara hii ya habari chuoni hapa iko chini ya kitivo cha sanaa na sayansi ya jamii ambayo hutoa elimu kuanzia ngazi ya astashahada hadi shahada ya uzamili. Katika uandishi wa habari, idara hii inagusa mambo makuu matano kwa kuzingatia mahitaji ya jamii na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Maeneo hayo ni uandishi wa habari runinga, uandishi wa habari wa radio, uandishi habari wa gazeti, mahusiano ya umma, kitaalam, public relation, pamoja na uandishi wa habari wa mitandaoni, yaani online journalism. Hizi ni harakati za kuboresha idara ya uandishi wa habari chuoni hapa zinazofanyika kwa ushirikiano wa baadhi ya wanafunzi pamoja na walimu wao wanaopatikana ndani ya idara hii. Ukitazama kwa makini, shughuli inayoendelea hapa ni ya upakaji wa rangi katika kuta ambayo inafanywa na vijana hawa watakaojitambulisha ili kuwafahamu ni wakina nani, wanafanya nini zaidi na kwa nini wanafanya hivyo.
Mimi naitwa Baraka George, ni mwanafunzi wa stashahada ya habari Chuo Kikuu cha Iringa hapa. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao ninafanya kazi tofauti tofauti, ukiachilia kazi ambayo naisomea, yani kazi ya habari, ninafanya kazi pia ya kupaka rangi. Huko nilipotoka pia nilikuwa nafanya kazi hii. Kwa huwa nafanya kazi tofauti tofauti. Kwa sasa hivi tunapaka rangi studio ya TV, online TV ambayo inaitwa UoI TV.
Naitwa Meshack John, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili journalism hapa. Tupo kwenye chumba hichi tunaandaa studio kwa ajili ya online TV iko hewani saizi, japokuwa hatujaanza kutuma kitu chochote kile. Tumependekeza rangi hii na nyingine tutapiga hapa rangi ya kijani hivyo.
Kwa taarifa rasmi tulishafungua akaunti na hivi punde basi tunaweza tukaanza programu hiyo ya kurusha vipindi hewani.
Kiukweli tunasoma sisi kazi yetu, naamini journalism tunasoma kwa vitendo zaidi. Kwa hivyo naamini kuanza kwa studio hii hapa na kuanza kufanya vipindi hapa ambavyo vitakuwa vinaruka online ni sehemu ya mazoezi, lakini vile vile pia inatupa sisi way au njia ya kufikia kule ambapo tunakutaka. Sisi ni journalism, tunafanya zaidi. Kwa hivyo hizi ni studio kwa ajili ya kufanya zaidi, action zaidi.
Pia ukizungumzia katika masuala mazima ya changamoto, changamoto hazikosekani katika kazi tofauti tofauti. Na changamoto kubwa ambayo nimeiona ni vifaa. Ukiangalia tunatumia vifaa tu vya kawaida. Kuna vile vifaa maalum kabisa ambavyo vinastahili kabisa kufanya kazi kama hizi. Lakini mwisho wa siku sasa kutokana na upungufu wa vifaa tunatumia vifaa hivi hivi. Ili mradi siku zinazidi kusonga mbele. Ukizungumzia pia swala zima la kuteuliwa, niliongea na Elisha Magolanga, yani mwalimu wangu, na nikamwambia nina experience ya vitu kama hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku akanipatia nafasi basi tukafanya.
Of course wazo lilikuwa ni vipindi vitakavyoanza ni kuenda sehemu, kwa mfano hotelini, labda nyumbani kwa mtu, tunafanya interview pale, tunafanya kipindi, lakini wazo likadevelop hapo kwamba no, why kila siku tu tunakwenda tunakwenda tunakwenda, kwa nini na sisi tusiwe tunawaita then tunakaa nao studio tunafanya vipindi, japokuwa itakuwa ni nzuri tukienda kule, lakini sometimes tunafanya na kwenye studio zetu. Hivyo ndio lilikuwa wazo hilo, na ndio sababu kuu ilifanya tuanze kutengeneza studio hizi.
I say umuhimu upo mkubwa sana. Yaani ukizungumzia katika swala zima la umuhimu, umuhimu upo mkubwa sana. Mfano ukichukulia wanafunzi wenyewe kwanza watakuwa na nafasi ya kufanya vitu tofauti tofauti katika online TV ambayo inaitwa UoI TV. Na hii ni moja kati ya wao kuonesha uwezo wao au kuonyesha pia vipaji kupitia.
Ya online TV ya UoI.
Wanafunzi ni kwamba tupo ili kusoma, natakiwa tusome, lakini vile vile ni vyema kujitolea kufanya vitu. Inatakiwa tujitolee tufanye vitu, alafu pesa zitakuja baadaye. Kama hivi sisi tunavyofanya, tunafanya hivi lakini hatulipi hata shilingi 10. Lakini mwalimu yeye katoa pesa zake za mfukoni, kafanya hivi, kafanya hivi. Kwa hiyo sisi hatutaki kumwangusha pia kwamba yeye ameanza lakini sisi tunakuja tunamaliza hii issue yani. Hapa tunakwambia tumeanza jana jioni, tumepiga hivi, leo tunapiga hapa, kesho kila kitu kimeisha. Yaani usiku huu tunamaliza show yote hii hapa.
I say, rai yangu wanafunzi, ngoja nianze kwanza kwa wanafunzi. Wanafunzi bwana, I say tunatakiwa tujitoe sana kufanya kazi hususan katika kazi ya habari. Unajua kama mtu au kama mwalimu ametoa nafasi yake, yani amewekeza muda wake kwa ajili yetu sisi. Kwa sisi kama wanafunzi waandishi wa habari, basi tunatakiwa tufanye kazi zaidi ya kuliko hata mwalimu mwenyewe husika. Kwa hiyo rai yangu wanafunzi, tufanye kazi kwa bidii. Kwa wale watu ambao wameteuliwa, bali na wanafunzi pia ambao hawajateuliwa pia wanaruhusiwa kushiriki katika kazi ya online TV. Kwa hiyo wanafunzi wenyewe tuamue kufanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika maisha.
Huyu ni Elisha Magolanga, mmoja wa wakufunzi katika Chuo Kikuu cha Iringa ndani ya idara ya uandishi wa habari. Akiwa kwenye mahojiano akielezea jinsi ya mchakato huu wa ukarabati wa studio ya runinga ulivyoanzia mpaka sasa, na je, yeye anahusikaje?
Mtazamaji wa UoI TV, mimi naitwa Samiri Mbaraka. Karibu katika hizi ni studio mpya ama ofisi mpya za UoI TV ambayo inapatikana online. Ukiingia YouTube, Facebook, Instagram, hata Twitter utaikuta, unaandika tu UoI TV. Leo kama kawaida tunakuwa na mahojiano na mtu ambaye tunamkaribisha katika ofisi zetu kufanya naye mahojiano ya uso kwa uso. Si mwingine, niko naye hapa mwanzilishi wa hii channel yetu mpya ya UoI TV ambayo yenyewe inapatikana hapa hapa Chuo Kikuu cha Iringa mkoani Iringa. Karibu sana.
Asante.
Kwa kuanza ujitambulishe, tunafahamu unaitwa Mr. Elisha Magolanga. Sasa pengine watu wakujue zaidi we ni nani kama mwanzilishi wa hii TV.
Nashukuru, asante kwa nafasi hii. Of course, majina yangu naitwa Elisha Magolanga. Ni mhadhiri msaidizi katika Chuo Kikuu cha Tumaini, Iringa, Tumaini ya zamani, na niko upande wa idara ya uandishi wa habari. Kwa hiyo ni kweli kama alivyosema mtangazaji, mimi ndio mwanzilishi wa UoI TV. Na watu wanaweza kujiuliza kwa nini UoI TV? UoI tumechukua jina la chuo kikuu cha Iringa, ambacho ni University of Iringa. Kwa ni kifupi cha University of Iringa. Na tumefanya hivi kwa sababu katika idara yetu tuna kategori za kufundisha. Tuna print journalism ambayo inadili sana magazeti, matangazo ya makaratasi yanahusiana na print.
Lakini tuna public relations and advertising, lakini tuna online journalism, tuna radio journalism au broadcasting journalism ambayo inachukua television pamoja na radio. Kwa kweli tumeona fursa. Chuo chetu kikuu cha Iringa kina kauli mbiu ya kusema tunatengeneza future leaders, kwa maana ya viongozi wa baadaye, lakini pia entrepreneur, wajasiriamali wa baadaye. Kwa hiyo tulikuwa na gap hususan kwenye upande wa online. Tuna studio yetu ya radio inafanya vizuri, tuna magazeti yetu yanafanya vizuri, lakini kwa sababu dunia ya sasa teknolojia inahamia kwenye mambo ya internet, tumeona ni vyema, ni wakati mwafaka sasa wa kuhamia, sio kwa kubipu wala si kwa kujaribu. Tumechelewa kidogo, lakini wanasema chelewa ufike salama, ili tuweze kuanza kwa kishindo zaidi. Kwa hiyo unavyoona mahali hapa tulipo ni chumba kipya ambacho tumefanya ukarabati muda wa hivi karibuni, hata mwezi haujaisha, lakini tumefunga vifaa kama unavyoona taa na maandalizi yanaendelea. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ndogo kama introduction, lakini lengo kubwa lilotusukuma kupeleka hapa, tunataka tuendane na kauli mbiu ya kufanya ujasiriamali. Lakini jambo la pili ni sehemu ya training. Tutakuwa ni wendawazimu kama tutang'ang'ania kuendelea kufundisha tu print journalism, nasema traditional journalism, wakati dunia inabadilika. Kwa hiyo ni lazima tuende kwa vitendo kwa nguvu zote. Umeona habari za magazeti mengine yanafunga biashara. Hatuwezi kung'ang'ania kutrain tu wanafunzi wetu kwenye magazeti, kwenye radio. Kwa hivi vitu vyote ni lazima tuvitrain, viunganishwe pamoja, tuwe na version za online. Na ndio maana tutakuwa na magazeti ya online kupitia channel yetu, tutakuwa na radio yetu iko itakwenda online, lakini pia magazine na activities zingine zote. Tunataka kuwa inspire wanafunzi wetu waende na wakati, lakini kuwafanya wawe na ujasiri, sio tu kwenda na wakati, ni ujasiri. Ndio maana hii ni sehemu ya kwanza ya studio kwa ajili ya interview. Chumba cha pili kule tumeweka computer na installation ya program zote ambazo zinahusiana na uzalishaji wa video, video production. Kwa hiyo haya ndiyo maono ambayo na vision tulionayo kwa ajili ya chuo chetu.
Haya ndiyo maono ambayo tunayo na vision katika chuo chetu. Tunafahamu kwamba gazeti linaitwa The Campus Yard, redio inaitwa Hope FM na hii TV inaitwa UoI TV. Umezungumzia kwamba kutakuwa kuna online platform za redio na gazeti. Majina ni yale yale au yatabadilika?
Majina ni yale yale.
Ni yale yale.
Yeah, tunakwenda na majina yale yale ambayo yamesajiliwa, yako kisheria, ila kwa kutambulisha brand vyote vinaunganishwa na kitu kinachoitwa Chuo Kikuu cha Iringa. Ndio maana kwenye mitandao yetu yote tunatumia pia nembo ya chuo kikuu. UoI TV inajitegemea, lakini utakuta kwenye nameplate yake lazima kuna alama yake au logo ya chuo kikuu. Ukienda kwenye magazeti yana nameplate yake, lakini pia inayo indicate kwamba hii ni ya chuo kikuu ni hapo. Lakini ukienda kwenye Hope FM wana logo yao, lakini pia lazima wanatambua jina la chuo kikuu. Kwa hiyo kuwa na majina tofauti, aidha ni kwa sababu ya asili ya chuo kilibadilika, na kuna vitu vingine process za kuanza kubadilisha jina za kuchukua muda kama redio, na hatuna sababu ya kufanya hiyo kwa sababu tunajiamini na kazi tunayofanya. Kwa hiyo sasa ni lengo la kupushi hii TV iende kwa jina la chuo, ya jina la sasa.
Sasa wengi wanafahamu na baadhi washajua kuna UoI TV, ambacho hawakifahamu imeanzishwa lini.
UoI TV ina muda mfupi sana. Mpaka sasa tangu hizi platform zimefunguliwa kwenda online ni takriban wiki mbili. Lakini tuna mpango wa kuzindua ambao tunategemea mwaka ujao wa masomo, semester ya kwanza mwezi wa 10, tutakuwa na hafla kubwa sana. Kwa hiyo hiyo hafla Italenga pia kufanya fundraising ili tuweze kukamilisha. Tunahitaji kuwa na kamera za kutosha ili kuweza kucope na mazingira. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa alumni wa journalism, wale waliosoma journalism Chuo Kikuu cha Iringa. Najua wako wengi, wengine waheshimiwa, Mheshimiwa Rais aliwaona akawapa majukumu mazito na nyeti. Kwa hiyo hii ni fursa ya kurudisha kile kidogo wanachokipata kama shukurani kwenye chuo ambacho kimewazalisha. Tutakuwa na nyama choma kwa wingi, tutakuwa na vinywaji, hafla ya furaha na mambo mengi. Kwa hiyo ni reunion, tutakumbusha mambo mengi sana. Na wakati huu tunajaribu kufanya kukumbushana katika makundi yetu mbalimbali kwenye WhatsApp ili tuwe na hafla moja kubwa sana.
Nimepita mtaani huko, watu wanaizungumzia UoI TV inaonekana mitandaoni, lakini ambacho hawajakiona mpaka sasa hivi, hawajajua kitu, hawajaona kazi yote ambayo imeweza kuwekwa pale na kuweza kuitazama, ila watu wanafahamu UoI TV ipo, hawajaona kitu kinaendelea.
Ndio. Ni kweli, hili ni swala la msingi sana. Kwa sababu TV yetu itakuwa unique kidogo, itajikita sana katika programu ambazo ni za kama ni adventure hivi. Kumbuka sisi tuko kwenye ukanda wa kusini ambapo ni kitovu cha utalii. Kwa hiyo tutakuwa na activity nyingi. Sasa hivi tuko tunakamilisha programu mbili za kuanzia ambazo zitakuwa zinaruka kila wiki. Tuna programu ya kwanza inaitwa CALATORIA, ambayo ni neno la Kirumi likimaanisha adventure au safari. Itakuwa inatoka kila wiki. Tunakwenda kuangalia maeneo ambapo kuna habari ambazo hawajawahi kusikia watu. Untold story. Sisi tutakuwa tunapiga scoop tu, hatutaki kufanya repetition repetition. Na mikoa hii ni tajiri sana kwenye historia, mambo ya kale, ni tajiri kwenye vivutio hivyo vya utalii, ni tajiri kwenye utalii wa kiutamaduni, ni tajiri sana. Na kuna vitu vingi watu hawajavitoa. Kwa hiyo haya yote yanahitaji muda mzuri wa kufanya maandalizi. Ndio maana tumefungua hizo online platform, lakini hatujaanza kupost chochote, na sina haraka kwenye hilo, sina mashaka kwa sababu nina timu nzuri, wanafunzi ambao ni weledi, wana uwezo wa kutumia vizuri teknolojia na vifaa ambavyo tunavyo. Kwa hiyo sina shaka na hilo, lakini muda si mrefu wataanza kuona program. Kabla ya wakati wa kwenda kuzindua, tayari tutakuwa tumeweka baadhi ya program kadhaa. Lakini pia tuna program ya pili ambayo inaitwa Malkia wa Wiki. Hii itakuwa tunataka kutambua juhudi za wanawake katika mchango wa maendeleo. Na juhudi hizi zitaangalia mwanamke yoyote wa rika lolote anayefanya kazi yoyote au kitu chochote, ili mradi tu anaweza kuinspire jamii kuleta matokeo chanya katika mambo ya uchumi na ujasiriamali. Tumesema lengo letu ni kuwainua wajasiriamali, na sisi kama sehemu ya ujasiriamali. Kwa hiyo hatutamwacha mtu wa aina yoyote. Tunataka tuende na hii kuwa inspire wanawake watakaokuwa wanafanya kazi mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo hizo ni program za kuanzia. Very soon tutaanza kutoka nazo.
Nini changamoto?
Changamoto kubwa tulionao ni kwamba kwa kuwa ndio tunaanza, tunahitaji fedha za kuendeshea, lakini fedha za vifaa. Forget about mambo mengine. Hizi ni priority ambazo tumeziweka. Kwa sasa hitaji letu ni kupata kamera kubwa mbili. Kwa makisio angalau ya wastani wa shilingi milioni 5 kila kamera moja. Hii ndio changamoto ambayo inatufanya sasa kama timu tuanze kupaza sauti. Nimefanya video production wakati nasoma Finland kwa semester nzima. Kwa hiyo option ya kufundisha print au kufanya TV sio bahati mbaya. Ninaifahamu vizuri sana. Ila wakati ulikuwa hujafika na wakati ni sasa. Kwa hiyo wategemee knowledge ya pande zote mbili kwenye print pamoja na kwenye television, watapata kitu konki. Wito wangu kwa alumni wote Waliosoma Chuo Kikuu cha Iringa, najua wapo kina Simon Merege, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Msalala. Wapo kina Godwin Gondwe, huyu ni mkuu wa wilaya ya Handeni. Wapo akina Asa Mwambene, huyu alikuwa ni msemaji mkuu wa serikali. Wapo wengi, wapo kina Amina Morel, mbunge, huyu ni mwanafunzi alisoma hapa Chuo Kikuu cha Iringa, na wengine wengi mpaka ninawasahau, lakini tuna watu wengi. Nimesema tu majina machache kama inspiration, ninatamani watuunge mkono, lakini hata wewe ambaye sijalitaja jina lako, tunakuthamini, tunakufahamu, uko kwenye database yetu. Tunaomba utuunge mkono ili tukamilishe hili zoezi.
Mtazamaji, UoI TV, tembea uone. Hii ni TV, ni jicho lako. Sisi tunakuchukua, tunakupeleka hapo hapo ulipo, unapata kutazama kile ambacho ulikuwa hujakiona ama kukisikia kutoka popote ulimwenguni. Ulikuwa nami Samiri Mbaraka ambaye nikikuendeshea mahojiano haya na mwanzilishi ama muasisi wetu wa UoI TV, na mimi nikiwa mmoja wapo katika wale ambao tunajitoa kufanikisha hili liende. Baki hapo hapo, endelea kutazama UoI TV. Usiache kutembelea kurasa zetu za mitandaoni, ikiwa ni Facebook unaandika UoI TV, ikiwa ni Instagram, Twitter, hata YouTube. Neno ni hilo hilo, UoI TV, tembea uone. Shukran sana, karibu sana.
Asante.
Tusikie maoni ya baadhi ya wanafunzi kutokea idara ya uandishi wa habari wakieleza jinsi wanavyoamini watanufaika mara baada ya mchakato huu kuwa umekamilika.
Kwa jina naitwa Kaunga Maulidi, ni mwanafunzi wa hapa Chuo Kikuu cha Iringa na nipo hapa ninasomea uandishi wa habari mwaka wa kwanza. Kuanzishwa kwa hii UoI TV kwamba kwetu sisi kama wanafunzi na ambao tunajifunza katika tasnia hii ya uandishi wa habari kwamba kwanza tuna furaha kubwa sana, alafu kwa sababu tunapata fursa nyingi, mfano kama tunapata uzoefu, hata kama tutakapoenda kwenye media zingine tutakuwa tunapata ule uzoefu katika media kama ambavyo tutakuwa tunafanya kazi katika hii ya channel yetu ya YouTube UoI TV. Na kitu kingine kwamba mwalimu ambaye anasimamia zoezi zima hili la TV yetu kwamba ametoa fursa kwamba kuna watu ambao watapata fursa ya kufanyia field katika mazingira haya ya chuo chetu, kwamba na hii kwetu sisi itakuwa ni jambo zuri kabisa, kwa sababu hatutatoka mbali na mazingira hapa chuoni, alafu tutapata uzoefu mkubwa. Na kitu kingine kwetu sisi tunaona ni fursa, kwa sababu inafungua milango kwa watu wengine, kwa sababu unapoenda kule kwenye mitandao watu wengi tunakuwa tunaonekana. Kama hivi.
Naitwa Taus Mwano, nasomea shahada uandishi wa habari mwaka wa tatu. Uanzishwaji wa UoI TV, tukianza kuongelea kwa upande wa wanafunzi wanaosomea shahada, yaani wanaosomea uandishi wa habari wote kuanzia cheti mpaka shahada, itakuwa ni nzuri kwao kwa sababu itawasaidia kufanya mazoezi kwa vitendo instead ya kukaa darasani tu kwa kusoma na kusubiria kufanya mazoezi kwa kila mwisho wa semester, yani kufanya production moja ya TV kila mwisho wa semester. UoI TV itawasaidia wao kuwa wanafanya yani mazoezi mara kwa mara na kuwafanya competent kwenye upande wa TV kama walivyo competent kwenye mambo ya magazeti kwa sasa, na pia kwa competent katika upande wa redio. Kwa hiyo uanzishaji ule utasaidia na pia utaleta bora, itaweza kutoa habari zote, na pia ikaweza kuestablishiwa na kusajiliwa itakuwa bora zaidi ili kuweza kwa upande wa chuo na kwa upande wa department, I mean kwa upande wa idara ya journalism kwa ujumla.
Naitwa Yahya Said Saleh, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza shahada ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa. Sasa uanzishwaji wa channel hii ya UoI TV Online ni swala zuri ambalo idara ya uandishi wa habari katika Chuo Kikuu cha Iringa imelianzisha kwa ajili ya kukuza basi vile vipaji ama taaluma ya wanafunzi ambao wapo hapa Chuo Kikuu cha Iringa kujifunza masuala mazima ya uandishi wa habari. Kwangu mimi channel hii ya UoI Online itanisaidia kwa upande mmoja ama mwingine. Kwa mfano, nikiwa na kazi zangu Ambazo nahitaji kufanya na zionekane basi kwa watu wengine, nitatumia channel hii ya UoI TV ili kuzipeleka kwa wahusika zile kazi zangu bila ya kuwa kusubiri baada ya kumaliza chuo tena kuanza kusambaza zile kazi zangu. Lakini pia itaniongezea katika masuala ya kujifunza zaidi. Kwa mfano, tulikuwa Chuo Kikuu cha Iringa kwa miaka karibuni tumekuwa zaidi tunabobea katika magazeti. Ijapokuwa na TV na redio ilikuwa tunafanya, lakini sio kwa kiasi kikubwa kama ambavyo sasa hivi tumeanzisha chaneli hii ambayo imeanzishwa na idara yetu kupitia Chuo Kikuu cha Iringa. Itatusaidia sisi wanafunzi ambao tunajifunza uandishi wa habari kwa vitendo. Lakini pia sasa hivi tunajua soko la ajira la mwandishi wa habari liko katika digital journalism, yani uandishi wa habari wa kisasa zaidi. Kwa hiyo itanisaidia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba na mimi natimiza basi ndoto zangu za kuwa mwandishi ambaye nitakuwa nipo katika analog lakini pia digital. Mimi nafikiri kwa hapo itakuwa imenisaidia sana.
Nilikuletea makala haya yanayohusu uboreshwaji wa idara ya uandishi wa habari katika Chuo Kikuu cha Iringa. Ni mimi Meshack John.